Kwamba usifikirie kwamba mshahara hapa hii shule ni kidogo.
Ehe.
By that time ilikuwa wanafunzi karibu 120, 125.
Mm. Mm. Mm.
Watoto wanakuja wakae ndio wajue budget ni gani, waende sokoni wanunue kidheri, wakuje wapikie watoto.
Ehe. Mm.
Ya, so tukajikaza mahali pale lakini usifikirie mwezi naisha upewe pesa.
Mhm. Eh.
Lakini alisema pesa hatuna, lakini tutakupatia shilingi 2,000 kwa mwezi.
Yaani unaanza kazi na unaanza shilingi 2,000.
2,000.
Na wakati ule familia imekuangalia, mama pia yuko pale amekuangalia.
Imeniangalia, ameangalia, lakini nashukuru Mungu sababu aya shilingi 300.
Eh. Wakati ule sasa nyumba ulikuwa unalipa pesa ngapi? 300. Eh.
Yes, kwa semi permanent.
Mhm.
Ya nalipa mama 300, nalipa yangu 300.
Mm.
So by good luck naenda kazi usiku, ninaporudi ninapumzika within 2-3 hours, ninatoka na baiskeli natafutako vile watakula.
Mm. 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 Yes. Mm.
So maisha nikaanza tu hivyo, niking'ang'ana one by two hivyo tu, one by one, nikiendelea tu hivyo na kufanya huduma.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Hata saa zingine nashindwa, hata rendi wananifungia, lakini najaribu juu na chini, mi mwenyewe ninalipa.
Mm. Mhm.
So katika hiyo huduma ninampenda Bwana.
Mm. Amen. Labda tu tukielekea maana tunataka turuke mwisho kwa sababu hiyo safari yote kuanzia mwaka 2005 mpaka sasa mwaka jana. Kulikuwa na changamoto ama tatizo kama ambalo lilikuwa limetokea mwaka jana, liliwahi tokea wakati tulipojiunga na shule ya Masaba?
Ni changamoto mbili tu.
Mm.
Ya kwanza ilikuwa 2010.
Mhm.
Tulikuwa na vijana ambao walikuwa wamewasustain pale kama
Mm. Mm. Mhm.
borders.
Ehe.
So katika harakati hiyo, kumbe wenye wanakuja, watu wengine wanakuja hawajulikani wamekuja kwa nia gani.
Mhm. Yes.
So kukuja kwao wakumbe wanachunga umekaa namna gani.
Mhm.
So wakaniona nimelemewako mahali kama kausingizi kama uchovu, na waliponiona wakaenda wakafungua dining, wakaingia huko wakafungua mlango ya katikati, wakaenda kwa store.
Mhm. Yes. Mhm. Yes.
Hiyo changamoto ndio ilinipata, wakabeba sukari gunia moja na nusu na sabuni box moja.
Mhm. Mm. So hawakukujeruhi hiyo, haikuwa na madhara kwako.
Vitu vingine hayo hata sijui,
We uliambiwa tu na mwalimu asubuhi akwambia kuna vitu zimepotea.
hata sio mwalimu.
Eh.
Wakati asubuhi nimejipanga sasa nataka ku hand over kazi, inapatikana kwamba mwanafunzi mmoja anakuja anasema, baba, ninaona huko kuna sukari imemwagika na ni kama kuna makosa imefanyikana mahali.
Mm, mhm. Mm. Mm.
Wewe kurudi kuangalia kweli naona sukari imemwagika mahali.
Mm. Yes.
Kufuatilia kufuatilia naona walitokea kwa dining room, kwa dining hall.
Mm.
Na kufuatilia naona walifungua mlango ya katikati sababu ilikuwa imefungwa tu na waya.
Eh.
Kufuatilia waliingilia pale na wakaingia kwa store.
Mm.
Ikabidi nikapigia pasa simu, nikapigia na mkubwa simu.
Mm. Yes.
Walipokuja ikaonekana kwamba storekeeper ni kama alisahau mahali hakufunga.
Mm.
Na ndio sababu hiyo advantage ilitokea.
Mm.
Ilibidi waite polisi.
Mm.
Polisi wakanichukua mimi, wakachukua pamoja na storekeeper, tukakaa ndani sababu vimepotea.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa ikawa katika hali hiyo yote ilibidi kunusurika kwetu ili tuendelee na kazi, lazima tulipe hiyo vitu.
Mm. Mm. Ehe.
Sasa ikawa wewe unanunua sukari gunia moja na nusu, sabuni boksi moja, na huyu pia ananunua sukari gunia moja na nusu na sabuni boksi moja.
Mm. Mm. Na sabuni. Eh.